Indian Ocean sio ya mtu yoyote, Indian Ocean ya Mwenyezi Mungu bro. Unapatia point? Hakuna mtu yoyote amechukua maji akaenda kumwaga kwa Indian Ocean akasema Indian Ocean hapa. Hata wewe huwezi kusimama useme Indian Ocean. So wale wenye wameshikwa, mimi natetea wahuni ambao walijipeleka huko kwenda kuharibu amani ya watu huko. Wakishikwa washikwe. Mimi nimeenda kama mtoto wa mama Lile kujisimamia kivyangu. Huwezi kuwa wewe unaishi huku, unaishi Ulaya, unachochea. Watoto wako wanaishi wanasoma kwa mashule kubwa. Ni ukweli. Wako hapa Kenya. Kwetu ni Bahr el Ghazal. Bahr el Ghazal ni wapi? Si ni Sudan? Wewe kwenu ni Bahr el Ghazal, wewe si ni Mkalesi, unatoka Bahr el Ghazal.
Mimi niko fiti sana malaika.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Kwa kitambo unapiga tu tour countries.
Mungu anasaidia. Mungu tunaua kila kona ya nchi. Tunafurahia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisawazisha, amefanya imekuwa sawa.
Okay.
Yeah man.
Unaifeel aje yenyewe ukitoka kwa nchi moja nchi nyingine nchi nyingine na unakaribishwa tu?
Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema asante kwa sababu sio kitu cha kawaida.
Okay.
Ya wengi wangetamani, Mungu amenipa nafasi, nina kila sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nini unaweza kuwa uko nayo wewe kwa sababu wewe ndio kuna hiyo chance? Nini unaweza kuwa uko nayo si watu wengine hawana?
Chenye niko nao ni kwamba niko na Mungu ambaye ni mkubwa. My God is a big God. Unapatia point? Alafu amenipa kibali. Ukikuwa na kibali unakaa na wafalme. Ukikuwa na kibali unapata vitu ambazo watu wa kawaida hawapati.
Okay.
Na hiyo inakuja tu kwa kuheshimu Mwenyezi Mungu, kwa kumuomba peke yake.
Hizo mambo tunasikianga Sudan. Hebu tuambie wewe kwa sababu umetoka huko. Ni ukweli ama ni mambo ya social media?
Yes. Hizo ni uongo kwa sababu unaona Sudan nimekuwa huko, wewe umeona clip nikikwata tunaenda tu kwa River Nile. Tunakula malembe ndani ya River Nile. Unapatia point? Unajua nimekuambia kuna watu tu wanatumikanga kuongea vibaya kuhusu nchi. Oh, kuna maafa, kuna nini, kuna nini. Mimi nimekuwa pale, tumeshuka airport, tumetoka juu, tumeingia pale, tumekutana na wazito pale, Engineer Cat, tumezunguka Juba mzima, tumekuwa na show usiku mzima, tumetembea usiku mzima Juba. Juba is safe. Kila mtu anatembea, tumemaliza, tumeenda huko River Nile huko ndani. Huko ndani, huko karibu na Bahr el Ghazal penye sasa. Unajua mimi ni Msudanese. Unajua hujaijua. Mimi ni Msudanese kabisa, yani mimi ni Msudanese kutoka wao. Baba anaitwa Bahr el Ghazal huko ndo sasa ndo mzee wangu, babu yangu alikuwa ametoka. So tumekuwa huko cha kwetu, tumezunguka kwenye maji, tumetamba, kila pahali. Sudan is safe bro, and it's safe and take it to the bank. Kama unataka kufanya kitu, fanya kitu kama uko Sudan.
Okay.
Napata point? Fanya kitu kama uko Sudan tafadhali.
Nini inaweza kuwa, nani anaweza kuwa anapushi agenda ya kuharibia nchi kama Sudan?
Unajua naweza kuambia kitu moja, ni siasa wababiru ambao hawataki kukuona vizuri.
Ni siasa.
Juzi nimekuwa nikiongea nikisema ya kwamba mbona watu wanaongelea vibaya sana. Ikifika wakati machafuko yanafanyika kidogo tu, kidogo tu hivi, watu wanapiga kelele, Afrika watu wanakufa, sijui nini nini, inatakana tu tuone. Wewe uliona yule dogo mwenye rafiki yako mwenye unampenda sana, huyo sijui anajiita nani, Kipara Mjaluo, ameenda Tanzania, ameshaanza kuongea vitu za uongo ambazo hazi make sense.
Larry Madowo
Wewe ndio umesema. Wewe ndio umesema.
amesema uongo wapi?
Wewe ndio umesema, mimi nimesema nani? Si nimekwambia mimi Kipara Mjaluo. Mbona Kipara Mjaluo anaenda na ninamwambia hiyo nguvu ambayo ako nayo na anatakia, mbona asiende Yemen kuonesha vile watu mamilioni wanawawa? Palestina watu wanawawa mamilioni na mamilioni, mbona asiende huko kuonesha? Kila asubuhi, kila siku watu Ukraine watu wanawawa, mbona wasitangaze hiyo? Wanatangaza tu kuhusu Afrika hapa, tuko na tofauti zetu kidogo, magaidi wawili watatu wamechukua advantage ya pale, unakuja unaiweka kubwa. Kama wewe sio kibaraka ya wazungu, wazungu wanafunika madhaifu zao na wanafunika madhambi zao. Palestina watoto wetu wanakufa. Palestina mandugu zetu kwa imani wanaaga dunia pale Palestina. Ukraine watu wanakufa. Mbona usiende kutangaza hiyo? Yemen watu wanakufa. Mbona usikaende kutangaza hiyo? Unakuja kutangaza tu mambo mawili matatu na kuchafulia continent yetu. Tunasema kwamba mandugu zetu wacheni kutumika na wazungu kama vibaraka wa kuharibu. Unapatia pointi?
Maybe he's an African.
Ni lazima tumwambie yule Kipara Mjaluo, hakuna mtu anakuogopa, na watu wachache tu wanakuogopa. Sisi hatukuogopi, tunakuambia tunapenda Afrika kushinda wewe. East Africa is our business. Africa continent is our business. Stop going na kuongea vitu mbaya kuhusu Afrika ati kwa sababu unataka kutumika na wazungu. Wazungu walitucolonize, walitutumia vibaya, walitufanyia unyama. Alafu sasa wewe unataka kurudi kusema kutumika kama kibaraka wao. Hatusujudii kafiri.
Penda nchi yako, penda Afrika Mashariki. Leo hii unaona vizuri, saa hii hapa South Africa wako na the best constitution, best constitution in Africa. Lakini leo hii unasikia Waafrika wanafukuza Waafrika wenzao kwenye nchi zao. Kwa sababu gani? Ajira, watu wamekuwa hawawezi wamekuwa wavivu. Ninakurudilia kwa kusema hivi, serikali kupe kila kitu, kama haufanyi kazi hautakula. Serikali itakujengea barabara, itakujengea hospitali. If you don't work, you're not going to do what? To gain anything.
Lakini hiyo kitu
Tunamwambia Kipara, concentrate. Palestina, mandugu zetu kwa imani wanawawa. Ukraine watu wanawawa, mbona usiende kutangaza? Wazungu wanafunika madhaifu yako, unakuja kuchukua madhaifu yetu kidogo, unataka kuonesha dunia mzima.
but imekuwa na effect, eh? Hiyo kitu ameisema hadi sasa hivi tunaongelea mambo ya ICC.
Yes.
So kumaanisha ni hiyo kitu iliyo unyama ilifanyika Tanzania.
Ninakurudilia kwa kusema hivi, ICC ni tume huru ambayo not tume, ni koti ambayo ikiinvestigate itajua wahalifu ni nani, na wale ambao wale wanadhania wahalifu ni wahalifu ambao sijui Mama Samia Suluhu ni mhalifu, watajua ukweli ya mambo ni nani. ICC wakati inaanza kuokota watu, itaokota mpaka wale wanaharakati ambao wanakuwa wanapiga kelele wakaambia watu waende kwenye maandamano, kwa sababu wewe unachochea ghasia. Wasiposhika wale waandamanaji, wasiposhika wenye wamechochea watu kwenda maandamano ambao tunaanza hapa, na kuna mwingine anaitwa anaishi hapa hapa, anaitwa Maria Mrungi, anaishi hapa Kilimani hapa ya Nairobi, ako hapa Nairobi, waende washike Mange Kimambi, then tunaona ICC basi itakuwa inafanya kazi, na tuna support hiyo ICC iende iwashike, kwa sababu mtu yote ambaye anachochea watu kwenda maandamano anafaa kushikwa. Unapatia point? So hizo hazishtui kwa vyovyote vile,
Kwa nini Mama Samia alisema hii uchochezi inaanzia Kenya?
ni kwa sababu kuna watu ambao sisi tumewaweka hapa Kenya ambao wanajiita political refugees, wamekuja kujificha hapa Kenya, wanachoma nchi yao kwa kupitia hapa Kenya, wako hapa. Tunaomba serikali ya William Samoei Ruto washike hao watu wote, warudishwe kwao, wapelekwe trial. Tunaonaga kila siku wanatembea kwenye mahoteli kubwa, wanaendesha magari za kifahari, watoto wao wanaenda kwa shule mzuri, wanaishi hapa Kenya wakichochea nchi yao, watu wakiuana. That should not be tolerated. They have to go back to their country and answer makosa ambayo wamefanya. Hauwezi kuwa wewe unaishi huku, unaishi Ulaya, unachochea watoto wako wanaishi wanasoma kwa mashule kubwa. Ni ukweli, wako hapa Kenya, na tunaomba Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, kama unapenda Afrika Mashariki, hawa watu ambao ni watu wanajiita political refugees ambao wamekuja kujificha hapa wakichoma nchi yao, wakipewa pesa na wazungu, washike warudishe kwao, kwa sababu hawawezi kuwa hapa wanatembea, wanavimba, wanatamba, wanaenda kwa mashule mzuri, watoto wao wanaenda shule mzuri, wanaendesha magari mzuri, wanalala na wanawake tofauti, na bado wanaharibu nchi yao na wameketi kwenye nchi ambayo ni nchi jirani. We are not going to host people like that. Hii ni ombi langu kwa William Samoei Ruto.
Hiyo time ulikuwa umeenda Uganda, kuna baadhi ya watu walisema Cassypool alikuwa ameenda Uganda juzi na activists wameshikwa wako jela.
Yes.
Na yeye kwa hiyo media tu walifanya Uganda, hakusema anything kuhusu hao watu wenye walishikwa.
Yes. Mimi siwezi kufanya media tour kuhusu wakora ambao wamejipeleka wawili. Mimi nimeenda Uganda, nimefuata sheria ya nchi ya Uganda. Sijaenda Uganda kuchochea watu. Nimeenda kuambia watu wa Uganda muweke amani, kwa vile Afrika na East Africa is our business. Napatia point. So wale wenye wameshikwa, mimi nitetea wahuni ambao walijipeleka huko kwenda kuharibu amani ya watu huko. Wakishikwa washikwe. Mimi nimeenda kama mtoto wa mama Lile kujisimamia kivyangu. I don't care. Wakitaka kushikwa wanyongwe, wanyongwe. Nchi lazima ikuwe na amani brother. Hatuwezi kuwa tunalea watoto ambao wanataka kuchochea magasia kwa nchi. Leo hii nchi ikiwaka moto, mimi niko kwa shida, watoto wangu wako kwa shida. Uganda ikiwaka moto tuko kwa shida. Kwa sababu uchumi ya Kenya ina depend pia na Uganda, kwa sababu wanachukua vitu kutoka kwenye poti yetu hapa hivi. Tanzania ikiwaka imewaka, sisi pia tumepata shida. Siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao wanachochea maandamano, wanachochea ghasia, ghasia. Unapatia point? Lazima tuwajibike, na lazima mtu yote ambaye anafanya kitendo lolote, kama wewe ni mtendaji dhambi, matunda ya dhambi ni kifo.
Juzi Uganda wamesema wanataka part of Indian Ocean. Wewe kama Mkenya mzalendo, uko na opinion gani hapo?
Yes. Indian Ocean sio ya mtu yoyote, Indian Ocean ya Mwenyezi Mungu bro. Unapatia point? Hakuna mtu yote amechukua maji akaenda kumwaga kwa Indian Ocean akasema Indian Ocean ni hapa. Hata wewe huwezi kusimama useme Indian Ocean. Indian Ocean ni ya Mwenyezi Mungu. Hii Indian Ocean iko hapa Na ni Indian Ocean imebeba ya Afrika mzima. Indian Ocean haijawahi kuwa ya mtu binafsi, ya nchi binafsi.
So Kenya should allow them.
Si ati Kenya should they do, hata wana hata na uwezo wa kukataza tusiwalao. Lazima watumie. Kwa sababu we are in a landlocked, wako kwa landlocked country.
So
Unapatia point? Hii Indian Ocean sio, mbona inaitwa Indian Ocean? Mbona inaitwa Kenyan Ocean? Mbona inaitwa Kenyan Ocean? Unapatia point?
but so wako landlocked.
Umesikia hiyo point? Basi kama kila mtu anataka kuchukua waende wachukue Indian Ocean yao waende na wewe vipi wewe? Indian Ocean sio mtu yote. Indian Ocean ya Waganda, Indian Ocean ya Watanzania, ni ya Wakenya, ni ya Wasudanese, ni ya Warwanda, ni ya Waburundi, ni ya kila mmoja mpaka wa Kongo. Wako entitled to use Indian Ocean. Indian Ocean bwana sio mali ya mtu bwana, ni mali ya Mungu bwana. Tuache kuwa na uoga na kukuwa na vitu za kuongea, tuiongee, we are one people East Africa.
So mbona wasiulize na huko hizo nchi zingine kama Mozambique na huko chini? Juu Indian Ocean ni kubwa.
We are East Africa bro. Wakati tunaongea maneno ya East Africa tunaongea kuhusu brothers and sisters. Mimi nimekuambia mimi kwetu ni Bahr el Ghazal. Bahr el Ghazal ni wapi? Si ni Sudan. Wewe kwenu ni Bahr el Ghazal, wewe si ni Mkalesi, unatoka Bahr el Ghazal. Ukianza kuambia mtu wa Bahr el Ghazal wa Sudan ya kwamba hii Indian Ocean sio yenu, na yeye anajua kwamba kuna ndugu kama wewe uko hapa hivi. Unaambia sijui Mganda huko Indian Ocean sio yao, na kuna mandugu ambao ni Waganda wako hapa Western wanaishi hapa. Hii Kenya sio ya mtu yote, hii Kenya ni ya watu wote, ni ya East Africa. Wanipatie point. Tuache kasumba na upuzi.
Mimi nataka turudi hapo Tanzania. Okay, the far ICC wanaweza fika. Okay, washaleta hiyo information. The far wanaweza fika kwa government of Mama Samia ni wapi? ICC.
Unasikia hakuna mtu yote anatushika na ICC kwa sababu ukweli iko. Serikali inajua ukweli ni gani, inajua watu ambao walikuwa wanasema ni wengine wenye ni genuine walikuwa wanaandamana wako na wahuni ambao walichukua hiyo maandamano kutaka kupindua serikali wako. Unapatia point? Sasa wakati dunia ina celebrate asema hey, Mama Samia sijui nani nani, ukweli itajulikana. Hapa tukikuwa na ICC walipokuja hapa walikuwa wanalaumu Raila, wanalaumu Kibaki. Uliona Kibaki ameshikwa? Uliona Raila Amolo Odinga ameshikwa? Wenye walishikwa uliwaona, walipelekwa, uliona kuna mtu mwenye alipatikana na hatia? Wamepata hiyo point. Ile yenye tunaiona pale pale Tanzania, naambia hata ICC wasichukue time ya kuchukua nafasi, wasichukue time mingi kutafuta wahalifu. Wahalifu wako kwenye mitandao, wengine wanaishi hapa Kenya, wengine wanaishi pale Amerika, na ni wanawake ambao wamekosa nidhamu, wamekosa kujua ya kwamba wao ni wanawake wanazaa watoto, wanaenda kuchochea nchi zao. Wako kwenye mitandao tunawaona. Sasa ICC ni kwenda kutafuta wenye wamechochea ghasia, ni hiyo taharuki. Wako wanajulikana, wako kwenye mitandao, wanaambia watu waende wapindue nchi na kutumia resources zao.
Okay, turudi hapa Kenya. Your a long time friend Kiachize Don amesema ako ready kusimama senator, kwa senator wa Nairobi.
Yes. Yes.
What's your opinion?
Opinion ya kwamba KRG The Don ni Mkenya kama Mkenya mwingine. Katiba na ya nchi imemruhusu kusimama kama seneta wa Nairobi. Amequalify, ako na uwezo, ana nia, ana jina kushinda watu wote. Yes, it is possible. Very possible 100%.
Okay, na wewe
Mimi nampongeza sana.
2027 unasoma gavana bado?
Kama kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ikipendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa sawa. Itakuwa freshi bomba kabisa.
Okay.
Yeah.
Alright. Nani kuna swali tukimalizia?
Na Mohamed Ali leo amesikika akisema kwamba kitu ambacho gavana aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho ambaye ni waziri, kitu cha muhimu ambacho amekifanya ni kuleta Alikiba Mombasa. Kauli hiyo unaichukulia vipi, Cassypool?
Unajua Mohamed Ali ni rafiki yangu sana, na watu wote wanajua ya kwamba mimi na Mohamed Ali tunapendana sana, na mimi kama Mohamed Ali atasimama ugavana, mimi namsupport. Yenye amesema sisi hatuwezi kuongelea kwa sababu yeye ndo mkaazi wa Mombasa, anajua, sisi hatujui. We don't know bro. So nitakuwa mchoyo wa radhi ama nitakuwa mtu mbaya nikiongelea kuhusu Mohamed Ali, kuongelea kuhusu sentiments zake, na sijui kwa undani. Yeye kama mkazi wa Mombasa, kama mbunge wa Mombasa, Ameona iko sawa, ni hivyo ndio ilikuwa sawa. Mimi sasa niseme nini she? Unless unatafuta we leo hii niulize kuhusu ngoma kubwa ambayo imefanywa remix.
Yeah, nilikuwa tunaelekea hapo.
Umepatiwa point? Huko ndio inafaa uniulize hizo maneno. Mash.
Ngoma ya Power imetolewa remix na your friend Bien and Papa Jones. Hiyo remix umeisikiaje kwanza? Ni noma.
Unajua nataka kumwambia ndugu yangu Mbosso Khan, mzee wa Mshedede, namtambua sana, namtambua sana sana, lakini nataka kumwambia kitu moja, mzee wa Mshedede, ngoma Power ni ngoma kubwa sana, lakini ulifanya kuwaste ngoma kwa kupea watu ambao hawana mizani. Hiyo ngoma ni kubwa sana, ni kubwa sana kushinda Bien.
Wacha bana.
Hiyo ngoma ni kubwa sana kushinda Khaligraph. Hiyo ngoma ni kubwa sana kushinda Darasa. Hiyo ngoma ni kubwa sana kushinda ule anaitwa Siji Jikon. Mwenye aliweza kwenye hiyo ngoma, mwenye aliua kwenye hiyo track anaitwa Bill Nass Nenga. Mume wake Nandy, number one hip hop artist in East and Central Africa. Yeye ndo aliua. Wewe ukisikia mistari nyoka anaongea pale, mistari zimeenda shule, huyo ndo aliua peke yake.
Umesikia OG?
Mimi nakwambia, si nimekwambia wale wote ilikuwanga ni mafupa imepewa watu wenye wanataka kukunywa maziwa. Hapo hakuna mtu mwenye anaqualify. Na nataka kuambia mzee wa Mshedede, ndugu yangu, mdogo wangu Mbosso Khan, ya kwamba ngoma ni kubwa sana. Billnass aliua kwenye track yako. Sasa nataka kufanya hivi kwa kuunite Africa, kwa kuunite East Africa. Hiyo ngoma fanya remix, weka CMB Cash Money Prezzo, aweke verse ya kwanza, verse ya pili iwekwe na Navio, verse ya tatu aweke Mwana FA, mheshimiwa naibu wa waziri wa mchezo. Ngoma imeenda shule, iko na nyama ududu kwa wingi, inatamba. Au mwanangu, si ududu kwa wingi. Aha!
Wakenya hawafiki bei eh?
Ah.
Mtoto anaitisha nini?
Sasa watoto wadogo wale, ndugu yangu, mtoto anapiga simu ni kama anadai figo.
Anaitisha nini kwanza? Anadai.
Ah.